Naamini katika utawala wa sheria, lakini kinachoongoza nchi ni uadilifu. Uadilifu wa uchaguzi umeshuka kwa kiwango kikubwa. Sio swala la sheria tu, unaweza kubadili mtu, lakini huyo huyo uliyembadili na mwingine uliyemweka ukampa hilo zoezi la kufanya, kwa sababu hata waliosimamia uchaguzi ni watu wa kawaida sana. Kuna mtu mmoja nikupe mfano, Kule kwenu Musoma, alisema mimi namtangaza aliyeshinda. Alimtangaza, lakini aliambiwa na mkubwa wake usimtangaze, akamtangaza, lakini aliyomfuata alipoteza cheo na akahamishwa kituo cha kazi. Sasa hayo yanafanyika, tunatoa mifano iliyo hai, hayo yanafanyika. Uadilifu katika uchaguzi, integrity. Tanzania tumekumbwa na tatizo hilo la kutenda katika uadilifu wa sekta husika. Hilo ndio linatukwamisha. Kwa sababu kama tumesema usimwengue mtu kwa kumuonea, lakini bado ataenguliwa na mtu atatumia sheria ya kumwengua. Lakini tulisikia kama mwaka jana alisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, haya mapungufu madogo madogo jamani, kama ambavyo miaka ya nyuma tulikuwa tukitenda, embu tu tusianani. Lakini hakusikilizwa, katibu mkuu hakusikilizwa, na watu walipata matumaini. Lakini hatujakata tamaa kama viongozi wa dini. Ndio maana sisi tunasema mabadiliko yaliyofanyika tuamini kwamba yatasimamiwa. Sheria hizi zitasimamia, wakurugenzi waliobadilishwa labda ndio yatafanyiwa kazi. Tutashukuru Mungu, na sisi hatujakata tamaa. Ndio maana sisi hatujawaambia watu, maaskofu wetu hawajatamka watu wasiende kupiga kura, hawajatamka.
Ndio.
Lakini wanasema uchaguzi uwe wa haki, huru na wa kuaminika.
Na kuaminika.